Manqoba Mngqithi ni mmoja kati ya makocha ambao kwa jina la haraka haraka ukizungumza huwezi ukamkosa katika makocha walio bora watano.
Hivi Kaso anatamkwaje? Anatamkwaje?
Naam.
Anatamkwaje?
Manqoba Mngqithi.
Ona shughuli hiyo. Umeona shughuli hiyo?
Sawa. Kwa hiyo Manqoba Mngqithi ni mmoja kati ya makocha ambao ukiwazungumza makocha watano ambao wanaweza kuzungumzwa kwa haraka huwezi kumkosa katika nambari hizo. Nazungumza hivyo ni pamoja na kumjumuisha kocha Pitso Mosimane. Pitso Mosimane ni kocha ambaye alipotoka Super Sports United akajiunga na Aboyelo Ameniona Bezulu au Mamelodi Sundowns, Mapiano and Disc. Hawa yeye alimchukua huyu kocha kutoka Golden Arrows na kuungana naye wakawa pamoja. Hata wakati wananyanyua ndoo ya klabu bingwa Afrika alikuwa pale akiwa katika benchi la ufundi akiwa kocha msaidizi wa Pitso Mosimane. Lakini mara baada ya Pitso kuondoka alikuwa pale akawa ni kocha wa muda, baadaye kocha mkuu, na baadaye akaongezewa nguvu na Rulani Mokwena. Kwa sasa hapo unakuta tayari baada ya kuondoka Pitso akaja Rulani, bado akawa anaendelea wanakuliendeleza hilo jahazi la Mamelodi Sundowns. Alikuwepo Mamelodi Sundowns kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukija kuzungumzia philosophy au ukianza kuangalia picha ya mpira aliyokuwa anaucheza Pitso, moja kwa moja unamuona Manqoba Mngqithi akiwa ndani ya Pitso Mosimane, lakini pia hata mafanikio ya Rulani Mokwena, soka yote unaona na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo yeye Manqoba Mngqithi amekuwa hapo. Ninazungumza hivi kwamba hata alipokuwa Golden Arrows kabla hajajiunga na Mamelodi Sundowns, bado Golden Arrows ambayo wao huwa wanacheza soka yao katika uwanja huko Durban, eThekwini, Ekakasini, lakini bado ilikuwa ni timu tishio katika vigogo wa soka Afrika ya Kusini. Kwa hiyo naweza nikazungumza kwamba ni kocha anayependa sana kucheza mpira wa moja kwa moja, direct football. Ni kocha ambaye ni mzuri sana katika kuweza kuiunga timu, kuiunda na pia kuongeza ari, kunyanyua viwango au kutengeneza tuseme kutengeneza timu kama timu, kwa sababu kuna wakati kunaweza kaja na vipaji ambavyo viko tofauti tofauti, kila mtu labda ana zile tunasema ujuzi na mbinu za kipekee, lakini ni kocha anayeweza kutengeneza sasa kwamba kicha huyu kiwe na manufaa kwa ajili ya wote. Kwa hiyo ni kocha ambaye naweza nikasema hivyo, ni mtulivu sana wakati timu inapokuwa labda inashambuliwa, hata ikiwa inapoteza au kwa namna moja au nyingine. Sio kocha ambaye ana panicking ya haraka, lakini ni mtu ambaye ni straight, ni mtu ambaye anapenda kuzungumza moja kwa moja, ikiwa ni mara ya mwisho labda katika mahojiano au katika jambo ambalo limemkwaza. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana utulivu, lakini hapendi sana kukanyagwa mguuni. Ni kocha ambaye ukimkanyaga atakwambia umenikanyaga, na hii ni tabia ya watu wa Afrika ya Kusini. Hili nadhani watu lazima walitambue, na ndio maana unaona wakati fulani hata Fadlu ulikuwa ukimuona ni mtulivu, ametulia, lakini ukija katika engo tofauti ana blast, atasema kile anachokifikiri. Ndivyo ilivyo kwa Manqoba Mngqithi, lakini pia ana benki sana kwa vijana na ni mtu anayependa sana mpira unaoonekana moja kwa moja, yani sio ile krupu krupu kuvunja kuni au vitu gani, hapana. Ni kocha anayependa mpira ambao unawezekana ukaonekana kama wings wanatanua, wa midfielders wanatoa mipira na kushambulia, na pia ni kocha anayependa magoli. Kumbuka hata huyu Sede Junior ndiye mfungaji wa hapo Golden Arrows.
Jonas Dion Golden Arrow.
Ni timu ambayo iko nambari 6 katika ligi, lakini amekuwa mfungaji katika ligi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni kocha ambaye anapenda kutoa free role kwa mchezaji mwenye uwezo. Bwana, unaweza sawa, hii ndio nafasi yako nakupa. Ni mtu ambaye anapenda kufungua, yani kufungua kama nilivyosema kipaji na kuwapa nafasi ulichonacho kiwe kwa ajili ya manufaa ya timu.
Kwa hiyo wale ambao kumekuwa na maneno yanazungumzwa kwamba ni kocha ambaye pia ana mafanikio lakini mafanikio yake yako juu ya kocha mwingine, hili likoje pia?
Sawa, unaweza ukasema hilo, lakini kumbuka kwamba kwa mfano tukizungumzia kuhusu Pitso pale alikuwa ni msaidizi kweli, lakini yeye na Rulani walikuwa ni makocha wakuu. Yaani kwa Mamelodi Sundowns wakati ule walikuwa wana makocha wawili, Pale juu. Kwa hiyo yale mafanikio ni ya kwake yeye na Rulani, lakini sidhani kama unaweza ukamtoa nje ya, kwa mfano hapo ndani ya studio ni panel, mko watu wengi hapo ndani, huwezi show ikibamba ikafanikiwa mkachukua ushindi, huwezi kusema huu ushindi ni wa huyu, hapana. Ni ushirikiano. Yawezekana labda kama unazungumzia kwamba akikaa mbele hawezi kufanya kitu, hapana, lakini akiwa na hao Abafana Bes'thende wanaitwa hao Golden Arrows. Aya, Abafana Bes'thende ameshafanya mambo mengi pale, ameshachukua makombe, unaona ni kocha wa namna yake, lakini sema kuna namna ambayo watu wengine wanashindwa walikuwa wanashindwa kujibrand, wanasema branding. Ni mtu ambaye huwa anaacha sana vitendo vizungumze kuliko yeye kusimama kwenye media au kuonekana. Kuna makocha wengine ni wepesi sana kupenya huku na kuzungumza sana. Yeye sio mtu wa namna hiyo, na ndio maana unaweza ukakuta kama anakuwa yuko nyuma, na ndio maana watu wanasema labda anakuwa ni nyuma ya mtu fulani, lakini yeye kama yeye ni moja kati ya watu ambao wanaheshimiwa sana katika nchi ya Afrika Kusini. Gumzo lilikuwa kubwa sana siku ya Jumamosi na Jumapili. Bahati mbaya tokea hicho kifo cha Jaden, lakini yeye kuingia katika timu ya Yanga Afrika wakawa wanalinganisha na Steve Barker, ikawa inaonekana dhahiri kwamba ilibamba sana katika michezo na Afrika Kusini kwamba sasa kule kunaenda kutokea battle, crack of the Titans, yani kati ya Simba na Yanga au Yanga na Simba, Steve Barker pamoja na Manqoba Mngqithi. Huko sasa ile filosofi ya soka ya Afrika Kusini itaonekana dhahiri katika timu hizi mbili. Kwa hiyo ni kocha ambaye anazungumzwa sana kwa ardhi ya Nelson Rolihlahla Madiba Mandela, tofauti na Watanzania ambao wengi wanaona kwa kusoma na kwa kusikia, lakini kwa watu wanaomfahamu na waliomuona katika viwanja na wanaojua anachokifanya, yani wa Afrika Kusini, wameona kabisa kwamba Yanga inakwenda kucheza soka ambalo litakuwa lina namna tofauti kidogo na soka ambayo hapa katikati kumekuwa na mbadilishano wa makocha wengi tu kwa muda mfupi, kitu ambacho kilianza kuonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna kupotea kwa namna moja au nyingine katika uelekeo wa Yanga Afrika. Na nikisema Yanga, nikisema Simba, kwa Afrika Kusini ni timu kubwa sana zinazungumzwa, na hapo awali nishai kuzungumza kwamba kuna wachezaji na hata hao viongozi pamoja na technical bench officers wengi wanaitamani ligi ya Tanzania kwa sababu wameshaona mafanikio yanayoonekana kutokana na hizi timu mbili.
Kiufupi kwamba ni kocha ambaye mwenye misimamo,
Ana msimamo, anajua anachokifanya.
hapaswi kuingiliwa.
Ni mwepesi kusikiliza, na ndio maana unaona hapo wanaposema kwamba anakuwa yuko nyuma ya hiyo, maana yake ni kwamba yuko humble, ni mtu ambaye anapenda kusikiliza, anapenda kufuata, lakini ana msimamo na kuona kwamba hiki kinakuwa ni bora kwa manufaa. Kama nilivyosema, mara nyingi hapendi individualism, yani ubinafsi wa kwangu, yangu mimi, ni ya kwetu sote na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata baada ya kuondoka nani alirudi tena Golden Arrows. Hii Golden Arrows ni mara ya pili anarejea kuweza kuifundisha, lakini pia alishakuwepo Amazulu, alishakwenda huko Chippa na timu zinginezo, lakini bado watu wa Abafana Bes'thende au Golden Arrows, timu kutoka hapo Kulu katika kwa Wazulu huko, wanasema njoo nyumbani. Sasa mtu kumrejesha mara kadhaa katika timu yake pale ni mtu ambaye wanafahamu uwezo wake, lakini kumbuka kwamba akiwa hapo pia ameshapita mikono ya makocha kama vile Gordon Igesund. Kwa watu wanaomfahamu kocha huyu ni moja kati ya makocha ambao ni mchezaji wa zamani, sasa hivi ni kocha, ni mzee, mtu wa miaka 70 na lakini ni kocha ambaye katika history ni moja kati ya makocha ambao walishachukua makombe na timu mbalimbali Afrika Kusini, Moroka Swallows, na alishacheza kwa Manning Rangers na vitu kama hivyo. Kocha anayeheshimiwa Gordon Igesund ni moja kati ya makocha ambao huyu Manqoba Mngqithi amekuwa alishapita akawa nao na vitu kama hivyo. Ukizungumzia Pitso ambaye wengi wanamfahamu wa hivi karibuni, lakini ndio hao makocha pia wa zamani. Sasa ukiangalia uwezo wake na jinsi ambavyo anaweza kufananishwa yeye labda na Steve Barker, hapo ndo utakuja kuona kwamba kuna namna ambayo Yanga yawezekana iliweza kuona kwamba iwapo watapata Tafuta kocha nje ya Afrika ya Kusini, huenda Steve Barker akawasumbua kimbinu na kinamna ya uchezeshaji wa timu, na ndio hasa wakapata picha ya kumtafuta kocha ambaye anaweza akakaa meza moja akawa na mawazo ya kimataifa, kwa sababu alishashinda hilo kombe akiwa msaidizi, lakini pia ana uwezo wa kuweza kung'amua mbinu na aina fulani ya uchezeshaji anaochezesha Steve Barker.
Kwa kiuhalisia
Hilo ndo hasa wazo niliyokuwa naliona.
kiuhalisia kwamba Steven Barker na huu kocha wanafahamiana vizuri na kwenye mbinu kila mmoja anafahamu mbinu za kocha mwenzake.
Naam. Vizuri sana, wanafahamiana vizuri sana. Vizuri, nikisema vizuri ni kwamba ukiangalia hata walipokuwa katika ligi, unajua unamjua mwenzako, umeshachezesha wewe ukiwa kocha wa timu hii labda Chippa, unaona ya huko Cape Town, huyu alikuwa Stellenbosch. Alafu pia Steve Barker alikuwa kocha wa Amatuks wanaita Pretoria University Amatuks au Tuks, ambao yeye alipandisha ligi daraja kutoka daraja ya kwanza kwenda Premier. Steve Barker aliipandisha timu hiyo, huyu akiwa yuko wakati ule alikuwa yuko Golden Arrows, baadaye akaja akawa yuko Mamelodi Sundowns, wakati huyu kocha akiwa Stellenbosch. Wanajuana vizuri sana yani kimbinu.
Kwa kiufupi ni
Naam,
Kifupi ni kocha ambaye anapenda kushambulia zaidi.
anapenda kushambulia zaidi. Sema tu watu wengi walikuwa wakimzungumza sehemu chache za substitution kwamba ni mzito kidogo kufanya maamuzi ya kubadilisha mchezaji iwapo kunakuwa kuna aina fulani ya kitu ambacho hakiko vyema katika uwanja, lakini yeye ukimuuliza katika hilo anasema anatambua, anafahamu kwamba wakati fulani maamuzi ya kubadilisha mchezaji huwa yanaweza kuibomoa timu na sio kuijenga, kwa sababu mchezaji anapokuwa ame trail ndani ya uwanja tayari yuko na momentum ya ule mchezo. Unapomuingiza mtu mwingine ujue kabisa momentum inabadilika, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye huwa anavifikiria mara kadhaa. Kwa hiyo ni kocha ambaye wengi walikuwa wakizungumza labda substitution zake huwa zinachelewa kidogo na vitu kama hivyo, na yeye sasa anajitetea kwa kusema kwamba kila mchezaji anapokuwa uwanjani anakuwa na momentum, amesha peak, anakwenda na speed, pace na vitu ambavyo viko ndani ya uwanja tayari ameshaingia katika sehemu ya muundo wa mchezo. Sasa unapomuingiza mchezaji mwingine ujue kabisa kwamba timu yote, mfumo mzima unakuwa umeubadilisha.
Okay, na mara baada ya kutambulishwa akinukuliwa na moja ya chombo cha habari hapo nchini Afrika Kusini, nadhani amezungumza namna ya kuwa na kufanya usajili bora. Tutarajie kuona kwamba akisajili baadhi ya nyota kadhaa ambao tegemezi kwenye klabu hii ya Young Africans kwa jinsi ambavyo unavyomtazama.
Hiyo ni kawaida kwamba kwa kila kocha anayependa mafanikio atajitahidi kutoa ushirikiano na kutoa maoni, ushauri wa namna gani au ni nini au ni nani hasa aweze kuingia kuongeza ladha na uimara wa kikosi. Kwa hiyo tutarajie kwamba tunaweza tukapata wachezaji ambao labda wanatoka katika ardhi ambayo yeye ameweza kuangamua na kuwaona. Unajua soka ni mchezo wa wazi. Mtu yote au kitu chochote ambacho kinakuwa kinahusika katika soka kinaonekana na kinajulikana. Ukiacha haya mambo ya hizi takwimu. Takwimu ni kweli zipo na mimi naziheshimu. Wanasema namba huwa haziongopi, lakini kumbuka kuna wachezaji, kwa mfano nazungumzia kuhusu Neo Maema au nazungumzia kuhusu The Rock. Wakati anaondoka South Africa, mechi alizocheza watu walikuwa wanaziona kwamba ni mechi wanaziita handful, yani ni zinashikoni, lakini angalia ndio amekuwa msingi na kisiki imara kwa Simba Sports. Kwa wakati fulani huwa ni nafasi, mtu anapopewa nafasi anaweza kufanya kitu, unaona. Neo Maema ambaye na chini ya Mamelodi Sundowns, lakini baadaye akaondoka kaenda kucheza huko nje. Aliporudi wanazihesabu mechi, lakini leo hii ndio Neo anayeimbwa Msimbazi.
Ndio Neo ambaye katika nyeupe na nyekundu anaonekana akifanya vyema na Steve Barker. Kwa hiyo wakati fulani huwa ni nafasi tu, mtu anapopewa nafasi na kocha anapotambua namna ambavyo anaweza kumtumia mchezaji yule.
Okay.
Mchezaji yoyote, mimi nina imani kabisa, ambaye ameshacheza professional au anacheza professional, ana uwezo wa kufanya chochote, isipokuwa nafasi huwa mara nyingine huwa zinakuwa finyu kwao, wanajikuta kwamba mwisho wa siku wengine wanakata tamaa, ndio unakuta hata akipewa nafasi ya kufanya jambo tayari match fitness inakuwa imeshakatika, ile nini inspirational motivational iko down, mtu anakuwa anacheza mpira ambao watu wanamuona kwamba hafai. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba yeye nadhani hata kabla ya kusaini ameshakuwa na mazungumzo hayo na anajua kama walimpa nafasi ya kwamba atasajili, hilo ni yeye, na kama hawakumpa ni yeye, yeye amekubali kusaini. Kwa sisi kama watazamaji au wapenzi wa soka tunataraji kuona kwamba Yanga walichokuwa wamekifikiri au wanachokihitaji kwake kipo na makubaliano yalikuwa ni mazuri.
Okay. Okay.
Kusiwe tena na maneno kwamba oh, mimi nilikuja sikupewa wachezaji niliyotaka sijui nini.
Sawa. Sawa.
Kama ukupewa wachezaji, nini ilikuwa mkataba au nini makubaliano katika mkataba wao?
Sawa. Umezungumza kwamba amefundisha timu na timu imetoa mfungaji bora kwenye ligi ya hapo, si ndio?
Ndio.
Ndio. Huenda pia akaushawishi uongozi wa Young Africans kuweza kumsajili huyo mchezaji.
Kwanza kabisa mchezaji huyu kabla hata haya Manqoba Ngwiti, msimu uliopita kulikuwa kuna tetesi hizo kwamba alikuwa ana mpango wa kufika Yanga huyo Serge Dion. Kulikuwa kuna hizo chokochoko au tunasema nini fununu kwamba huenda akaenda Yanga, lakini sasa kwa hili inaonekana kama yeye kocha wake yuko hapo. Sijajua sasa mkataba wa mchezaji na timu yenyewe anayotoka huko, sijajua uko vipi au na uhitaji wa Yanga katika hilo. Sasa hapo ndo sijajua, lakini kabla ya kocha nakumbuka msimu uliopita tayari kulipita, kwa sababu mara baada ya Yanga kusajili, kumbuka alikuwa na striker ambaye hakufanya vizuri kutoka South Africa, Mkongo, lakini baadaye kulikuwa kunazungumzwa huyu kijana Sede Rion Junior Dion, yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakizungumzwa hapo awali hata kabla huyu kocha haja tamkwa kwamba anakwenda Yanga.
Junior Selebian.
Kuna swali hapo kutoka kwa Festus Mkwai Festonga.
Kasompi.
Naam,
Kwema kaka eh?
salama, habari zaidi?
Safi. Sasa niliona kwenye mahojiano yake kwenye chombo cha habari cha radio 2000 alizungumza kwamba kulikuwa kuna dili lake la kwenda Kaizer Chiefs na anasikitishwa kwamba kuna watu wa katikati ambao walikwamisha dili lake la kwenda Kaizer Chiefs.
Ndio.
Hizo taarifa wewe nadhani unazo pia
Ndio.
eh? Kwa hiyo unaona kama vile alichukizwa na wale watu kushindwa kukamilisha dili lake la kwenda Kaizer Chiefs.
Naam, ni kweli. Unajua kocha kama yeye na Manqoba Ngwiti, yeye anajiamini, naye anaamini kabisa kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kusimama au kuendesha basi akiwa dereva katika usukani wa kuendesha klabu yoyote, klabu kubwa, kwa sababu kufundisha Mamelodi Sundowns sio kitu rahisi, na wakati huo huo akionyesha dhahiri kwamba yawezekana kabisa kwamba mimi nina uwezo wa kuweza kuibeba Kaizer Chiefs kutoka katika mikono iliyo hivi sasa, kwa sababu unaona hata Kaze ameondoka, amekwenda Sekhukhune United, Cedric ambaye alikuwa pale kwa muda kama kocha wa muda. Sasa nafasi ilikuwa iko wazi na ina uwezo wa kuchukuliwa mtu yeyote yule. Lakini sasa unajua kuna tamaduni ziko ndani ya timu hizi za Kaizer Chiefs, Orlando au Mamelodi Sundowns. Yawezekana kabisa kwamba katika kutazama wale watu waliokuwa mstari wa mbele walimuona kwamba kwa sababu ameshakwenda ameshafundisha Mamelodi Sundowns, ile nani aina ya uchezeshaji wa Mamelodi Sundowns, aina ya jinsi ambavyo Mamelodi wanacheza, labda kwa Kaizer Chiefs inaweza ikawa kidogo ni tofauti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wengine pale wanasema bana, kuna tamaduni, mila na desturi za timu. Huyu sidhani kama anaweza akawa ni kocha ambaye anaweza kubeba tamaduni na zile desturi za Kaizer Chiefs.
Okay.
Orlando pia wana staili hiyo hiyo.
Sawa.
Sasa hivyo ni vitu sana katika soka ya Afrika ya Kusini.
Sawa, wakati tunatamatisha mazungumzo haya, vipi pigo ambalo limetokea hapo nchini Afrika Kusini la mchezaji wa timu ya Mamelodi, kipi ambacho kinazungumzwa kwa sasa hapo nchini Afrika Kusini?
Mpaka hivi sasa unajua kuna sintofahamu na familia imeomba faragha katika hili jambo. Sasa wakiomba faragha, huenda kuna jambo ambalo liko limejificha na familia wanataka kuliangalia namna gani wataliweka wazi kwa jamii. Huku wengine katika moja ya taarifa ambazo zilitolewa mwisho wa taarifa wakawa wamezungumzia kuhusu masuala mazima ya msongo wa mawazo, afya ya akili na vitu kama hivyo, na wakatoa namba za wanasema nini, namba za huduma kwa matatizo kama hayo. Wakasema pia mtu yote unayeona anapitia wakati kama huu kwa namna moja nyingine, wasiliana kwa namba hii toll free, ya namba ya bure hivi hivi. Kwa pale watu wakawa wanajiuliza kwamba ni kwa nini inakuwa hivi? Je, yawezekana mtu huyu labda kifo chake kinahusisha matatizo ya afya ya akili? Je, ni nini hasa? Je, amejizuru yeye mwenyewe au vitu kama hivyo? Lakini mpaka sasa hivi polisi ya Cape Town hawajatoa taarifa, wanasema wanafanya uchunguzi. Nadhani taarifa zitakuwa zishatolewa kwa familia, washapewa, labda wakati wanafanya hiyo memorial service ndipo sasa watakapotamka sasa familia kwamba bwana, kilichosababisha kifo chake ni hiki.
Bwana, nikushukuru sana kutoka hapo nchini Afrika Kusini. Shukrani sana kwa kile ambacho umekizungumza hapa.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.